Nataka tumwangalie mmoja katika masahaba wa Mtume aliyekuwa mkweli mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsifu kwenye Qur'ani. Yeye na wenzake wawili walikuwa jumla watatu. Tena wametajwa kwenye sura ngumu, Surati Tauba. Nasema sura ngumu kwa nini? Kwa watu ambao walikaa madrasa zile za zamani hizi. Wacha siku hizi walimu wamechoka, nasema walimu siku hizi wamechoka kabisa. Kwanza lile juzu lile ule alifu, ukishafika alifu hata alifu kisirai, karatasi mbili tu. Yeye hataki mambo ya kupoteza time, karatasi mbili tu hizi ya tatu, huyo anakurusha zako alhamdu. Mambo ya anakum sijui anauna nini nkupoteza. Kumbe wale waliotengeneza ile kaida tu Baghdadia walijua hii Qurani kuna maeneo huko kuna watu wa Matumbi, kuna Wangindo, na kutajia zile lugha ngumu kushika Kiarabu, wa Makonde, mpaka ile lugha yenyewe ile asili peke yake tayari ulimi ushapinda hivi. Sasa unapoleta warahabaniyatan ibtada'uha itachukua mwaka mzima hiyo. Sasa hizi ana ile inalainisha kwanza, ule ulimi unapondwa pondwa kwanza, unagongwa gongwa ule mpaka ukifika wewe kwenye alhamdu sasa angalau unaweza kutofautisha re na le. Sasa Surati Tauba ni sura moja ngumu kweli kweli, maneno yake magumu magumu, lakini kwa watu wamelelewa kwenye mazingira ya Kiarabu rahisi. Na pia Surati Tauba imekuja na ujumbe mzito, maneno yale makali, maamuzi yale ya Mwenyezi Mungu magumu mengi sana utayakuta kwenye Tauba. Humo ndo akataja hawa maswahaba watatu, lakini mmoja ambaye ndio maarufu katika hawa anaitwa Kaab ibn Malik. Kaab ibn Malik, kwanza historia yake kwa ufupi. Kaab alikuwa mtu faswaha, fasihu lisan, watu waliokuwa wameweka mgomo fulani hivi, mkimtuma Kaab aende akawa neutralize wale, hiyo ni kazi ya dakika 15. Akifika anawapa maneno, anawapa maneno, wale wote wanalikubali lile lile jambo ambalo walikubali, walilikataa kwa kuapa kabisa. Anawageuza msimamo, wanaenda katika jambo lao. Ni alikuwa mtu mwenye maneno matamu, anaweza kupangilia sentence, wewe utakubali tu. Pamoja na kipaji hicho alichokuwa nacho, likatokea tatizo na kipaji chake kile akakiweka pembeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulitokea vita. Kulipotokea vita hivi, ilikuwa kipindi kigumu sana. Kwanza njaa, ukame, jua halijatoka kwa muda mrefu, vumbi, mazao yamekauka, visima vimekauka, watu wapo kwenye hali ngumu ya kiu, njaa, kiangazi, hali ngumu, na mifukoni watu hawana kitu. Makafiri wameliamsha huko. Mtume anawaita asema, tutoke twende tukapiganie dini ya Allah. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Lakini kwa sababu Waislamu sera yetu au kanuni yetu toka asili ni samiina wa atana, ni kusikia maelekezo na kutii na sio vinginevyo. Na majeshi yote duniani wamechukua hii, yote duniani, dunia nzima majeshi yanaishi kwenye utii na sio vinginevyo. Utii unapoondoka kwenye jeshi, hapo ni usaliti. Basi maswahaba wakatoka pamoja na hali ngumu, hamna bajeti, hawana chakula, hawana maji, wakatoka. Sasa kuna baadhi ya maswahaba wao wakaescape, wakaona hapana, hali kama hii unatokaje? Hawa watoto nyumbani unawaachaje? Hali kama hii, mimi siendi bana. Ila usije ukaenda ukasema kule, hii bana mimi siendi. Kwa hiyo kupatikana kundi la watu wakajikata, hawakwenda vitani. Basi Waislamu wakaenda, yakatokea yaliyotokea huko. Miongoni mwayo ni Abubakari Siddiqi radhiallahu anhu, Waislamu wakamkusanyikia Abubakari, wakamwambia, ewe Abubakari, pamoja kwamba sisi wote ni masahaba wa Mtume, sisi wote ni waumini, sisi wote ni hivi, bali huu umezidi. Abubakari akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hivi Mwenyezi Mungu si amewapanyia manabii dua yenu kun fayakunu, ukiinua tu inakuwa. Kwa hiyo unatakaje? Hii kiu si unakiona hiki alishakuwa ngumu, ardhi imeshakuwa dhiki. Akamwambia, unatamani hivyo nifanye? Akamwambia naam. Mtume akainua mikono akaomba dua, ikapiga bonge la mvua, watu roho zikatulia, wakapata maji, ardhi ikakaa vizuri, wakaenda wakapambana. Ni historia ndefu huko, lakini point yetu kwa hawa waliotoroka hawa. Sasa hawa waliotoroka vitani, baada ya yale mapambano Waislamu wakapata ushindi, wakarudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ana listi ya watu ambao hajawaona kwenye uwanja wa mapambano. Ikabidi akatangaza, anayejijua hakwenda vitani, nataka maelezo. Muda fulani ukifika, na watakeni nyote, na kila mmoja aeleze ni kwa nini hakuja vitani. Basi wakakusanyika wale mmoja mmoja, kabla sijawatajeni, jitajeni wenyewe na ujieleze kwa nini. Wakaanza kusema, ya Rasulullah, mimi vile ninatoka tu huko nyumbani, mke wangu si unajua hali yake, tumbo lile bana, nikaona hali ngumu, basi nikabaki. Mke wangu alikuwa, kumbe mimba yenyewe inazungumziwa hapo ni ya miezi miwili. Mwingine anasema, ya Rasulullah, wiki ya tatu sasa hivi mtoto wangu ana homa, kumbe mtoto wenyewe anacheza. Basi kila mmoja alijieleza kwa uongo. Ehe, na wewe? Ya Rasulullah, mimi bwana, usiku ile ya kuamkia ile safari ile tumbo liliniuma kweli kweli. Muongo huyo. Akamwambia toka. Mwingine, ya Rasulullah, mimi ile siku ile alfajiri yake nikasema niende kwanza kwa anko wangu kule sijui wapi, nikachukue angalau nipate hata tende kilo 2 wache wale watoto, afu ndio basi nikifika kule namkuta anko amezidiwa, anaumwa. Haya, kaa pembeni. Mwingine huyo, waliulizwa wale mmoja mmoja wale, na wote walisema uongo. Pakabakia mtu mmoja, Kaab ibn Malik. Akamwambia, ya Rasulullah, huyu mtu nayemtaja hapa ndio mtu ambaye angeweza kuzungumza maneno hata ingebidi kuwatetea na wale wengine wale, kwa namna alivyokuwa mtamu kwenye kuongea maneno ya ufasaha na kupangilia kama advocate. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi sitaki kukudanganya ya Rasulullah, wallahi ni uvivu tu, uvivu tu, sikuwa na lolote lilonifanya mimi nisiende vitani, sina, siumwi, siuguzi mie, ilikuwa tu nitoke nije, lakini tu wallahi uvivu tu umenipata. Basi tu nikajikuta nafsi yangu inanishawishi ujinga, na mimi nikafuatisha nafsi yangu, basi sikwenda. Huo ndio ukweli bana. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akasema, anta minas sadiqin, wewe ndio mkweli. Ina maana kwamba waliobaki wale ni waongo. Akamwambia, mithali umekiri kosa na ulilolifanya ni kosa kweli, subiri hukumu yako kutoka kwa Allah. Kwa maana hiyo wale wengine Mtume aliwafanyia uadilifu. Uadilifu ni nini? Uadilifu, mtu anajieleza ya nyumbani kwake na wewe hukuwepo nyumbani kwake. Kwa hiyo si vema kukataa kwamba wewe muongo, haumwi mkeo, unatakiwa ukatae na ushahidi. Kwa hiyo Mtume wale walipokuwa wakitoa udhuru za uongo, yeye hakutaka kuwaambia wewe ni mwongo, hapana, kwa sababu itakuwa ameingilia uhuru wa faragha. Awaache na maamuzi yao, lakini watakutana na Mwenyezi Mungu kwa sababu wanapaswa kuwa wakweli. Sasa huyu ambaye kakubali akasema, ya Rasulullah, mie bwana ni uvivu tu. Akamwambia subiri, subiri, Allah mpaka atoe maamuzi, mimi sina cha kukuambia. Yule bwana alikaa siku 50 anafanya toba. Yule bwana baada ya ile siku Waislamu wote walimtenga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, huyu mtu mwacheni kama alivyo, msimuulize chochote. Ikawa Waislamu hawamsemeshi siku 50. Yule bwana akaona bora aondoke katika ule mji, ende pembeni ya mji kule, akae anaswali usiku na mchana, anaomba toba kwa Mwenyezi Mungu amsamehe. Mpaka akaweka azma kwamba kama Mwenyezi Mungu atamsamehe atatoa mali zake zote fi sabilillah.
Basi baada ya siku 50 kutimia, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha chombo katika surati Tauba aya nambari 117. Anasema laqad taba Allahu ala nabii wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ameshawasamehe toba yao wale wote ambao kwanza amemsamehe mtume, amewasamehe wale wa Maka kuna Madina, amewasamehe Waislamu wale wa Madina, Muhajirina wal Ansar. Mungu ashawasamehe, hasa wale ambao walimfuata mtume katika hali ngumu. Hali ngumu ni ipi? Ni vile kuwa njaa, kiu, lakini wao wamekubali kuenda katika msafara. Ndio saati al-usra kwa mujibu wa alivyotafsiri Ibn Kathiri. Akaendelea akasema, min ba'di ma kada yarghuhu qulubuhum fariqun min ba'di ma kana yazighuhu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim raufur rahim. Baada ya kuwa baadhi yao shetani aliwachezea nyoyo zao zikaenda kwenye upumbavu na wakaenda huko kwenye kufata nafsi zao, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala nao pia amewasamehe kwa sababu yeye ni mpole sana na msamehevu sana. Wala thalathati alladhina, na wale watatu ambao hawa sasa Mungu anawataja peke yake kwenye aya ya pekee. Wala thalathati alladhina, na wale watatu ambao khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rajubat wa dhaqat alayhim anfusuhum, wale ambao ukweli uliwajaa katika vifua vyao mpaka ikawa wanaona sisi sasa tunaenda mbali huku siko, tunaweza tukapata balaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nafsi zao zikapata dhiki kuficha ukweli, wakaona waseme ukweli ulivyo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anateremsha aya ya kuwataja wale watatu. Watatu hawa ni Kaab bin Malik na wenzie wawili ambao siku ile hawakuwepo, lakini msimamo wao ulikuwa ni mmoja. Watukufu ndugu zangu, wakati wanatengwa wale watu 50 waliokuwa wanawafanyia hali ngumu, hawawasemeshi, wakawafungia vioo, ni pamoja na wale ambao hawakwenda lakini wakajitetea kwa lugha ya uongo, na wao walikuwa miongoni mwa watu wakisema, nyinyi mnamkhalifu mtume, nyinyi Waislamu kweli nyinyi? Ilivyokuja hii aya, hawa wakawa wenye heshima zaidi kuliko watu wote, wakawa wenye furaha zaidi kuliko watu wote. Kwa hiyo watukufu ndugu zangu, ukweli ni kitu kinachomuokoa mtu katika majanga. Ukweli ni kitu kinachomsaidia mtu. Sema ukweli hata kwenye nafsi yako, sema ukweli hata kwenye maumivu. Kusema ukweli ni ibada, ndugu zangu. Katika ile aya tuliyosoma mwanzo kule, Mwenyezi Mungu anasema waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Kwenye ukweli amali zako Mungu anageuza mabaya kuwa mema. Tazama hawa ambao walisema ukweli, kitendo chao kile cha kuasi ikageuzwa ikawa ni wema. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, na unasamehewa dhambi. Jamani, kitu ambacho ukifanya amali yako inakuwa njema na madhambi yako unasamehewa, ni ibada. Kwa hiyo hii ni ibada miongoni mwa ibada ambazo rahisi kufanya, haina gharama, lakini tunashindwa kuitekeleza ibada hiyo. Pamoja na ibada zingine kama vile alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu kumtakia rehema Bwana Mtume akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.